Mwende mwambie President Ruto kwamba Natembeya hajamkataza kuja Trans-Nzoia. Na sio lazima afanye maendeleo ndio akuje Trans-Nzoia. Anaweza kuja tuambie kwamba ametenga kitu ama namna gani? Sisi hatuwezi kataa. Lakini wameenda reports naenda, oh, Natembeya amepanga watu, oh, wata heckle president. How does the whole governor who was an RC heckle the president? Kuheckle Ruto hakutusaidii, kupiga kura kuondoa Ruto ndio hazma yetu. The objective. Sasa for now hata Ruto haikuja kwa makosa, iko makosa kweli? Vile Tormoi huwa anasema wakati ng'ombe imekuja kwa boma yako, ng'ombe ya maziwa imefika kwako jioni, kabla utafute mwenyewe unafanya nini? Unakamua ng'ombe, si ndio? Si Ruto akuje tukamue. Hatuwezi mkataza. Watu ya Bungoma hadi wanasema usiende Trans-Nzoia, utafanyiwa nini? Sisi ni watu wa one term, si ndio? Watu ya one term. Sisi ni watu ya one term. Lakini rais ni rais wa Kenya, ama namna gani? Ama si tuko na mwingine? Ni yule mmoja tu mpaka uchaguzi next year tuweke mwingine. So kuna freedom. Tena president hawezi omba ruhusa kuja Trans-Nzoia, naomba ruhusa ya nani? Na mimi akikuja pia sio lazima niende kwa mkutano yake. Ama ni lazima? No, it's not a must. Ni courtesy kwa sababu amekuja, lazima nimkaribishe kaunti yangu na nimwambie president, watu yako ndio ongea nao, ama namna gani? Ama ataweka polisi lazima nitembee na yeye?
Mulembe FM, omwoyo kwa Baluhya.